Rais wa Kenya William Ruto ameongoza hafla ya kuapishwa kwa baraza jipya la mawaziri jijini Nairobi, wakiwemo mawaziri wanne wa upinzani, akiwapa jina la timu ya mahasimu baada ya majuma kadhaa ya maandamano ambayo kuna wakati yamekuwa ya ghasia. Rais Ruto aliyefanya kampeni kwa ajili ya uchaguzi wa Agosti 2022 anajiita kama mtu wa watu, lakini maandamano ya ghasia yanayopinga sera zake za uchumi yameharibu sura yake ndani ya nchi na kuyachafua msimamo wake nje ya nchi, wamesema pia wachambuzi. Kiongozi huyo anayekabiliwa na ukosoaji mkubwa tangu ameshinda uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali, huku kukiwa na hali kutoridhishwa, vijana wanaojiita Gen Z wakiongoza maandamano katika taifa ambalo kwa kawaida linaelezwa lina utulivu katika mataifa ya Magharibi.
Denied us by factional and sectarian competition. While competition is healthy and good, there is a moment where the interest of a nation is greater than the interest of a political formation. We shall facilitate expeditious investigation and prosecution of all offenses related to corruption and economic crimes through amendment of the relevant statutes, including the Evidence Act, the Criminal Procedures Code, and provide for their determination of all cases within 6 months.